Kuna dharura, njoni kwenye uwanja wetu sasa hivi. Wahini. Hili ni agizo kutoka kwa mkuu. Kuna mtu anakuja kwenye kijiji chetu ambaye ana nguvu tofauti na za kwetu. Kwa hiyo mkuu amesema twende tukamdhibiti ili asikanyage mipaka yetu. Itakuwa hatari sana kwetu.
Sawa, tutaenda, lakini ni nani anapafahamu? Ni kaskazini, magharibi au kusini? Maana tusije tukaenda huko, tukaenda sehemu sio sahihi, tukapotea. Hilo nalo lipo.
Mimi napafahamu, nitawaongoza, kwani si mara ya kwanza kukutana naye huyo mtu.
Itumalikasha. Hivi wewe kwa nini unakuwa mtovu wa nidhamu? Kila tunavyoitisha vikao vyetu, wewe ndo unakuwa mtu wa mwisho kufika hapa. Nisikilize. Tupo kwenye hatua mbaya na tupo kwenye vita kubwa sana. Na hivi vikao vina umuhimu sana kwetu. Sasa unavyokuwa mzembe wa kuhudhuria, unadhani vita tutaishinda vipi? Sasa nisikilize. Nitakuja kukuwajibisha siku moja. Nitakuja kuanza na wewe kabla ya maadui zetu. Jitahidi kuwa unawahi. Sasa nisikilizeni. Ninadhani kila mtu hapa anafahamu kuwa Angel amepotea. Na katika tafiti zangu nimegundua kuwa kuna mzee anaingilia sana majukumu yetu. Na ndiye amemchukua Angel. Na nilivyomfuata na kumwelezea alikataa, na inavyoonekana ni mkaidi. Sasa basi, sisi hatujawahi kushindwa na kiumbe yoyote chini ya ardhi. Ninaomba kesho muda kama huu wote muende kilingeni kwake. Mkimkuta basi, asipomtoa Angel mniletea akiwa marehemu. Tumeelewana? Mnanielewa? Ninamtaka akiwa hai au amekufa.
Ni kweli.
Nafurahi kusikia umeamini hili pia. Tunapoenda kuanza haya maombi, tunamuomba Mwenyezi Mungu ajidhihirishe mbele yetu, akaweze kusafisha uchafu wote wa hiki kijiji, tukaweze kufuta historia na hizi mila zote zinazosumbua kijiji, tukauanze mwanzo mpya wenye kumtukuza Mwenyezi Mungu. Yaani, natumai Mwenyezi Mungu ataenda kutenda katika hili. Atavunja maagano, mila zilizowekwa na mababu na mabibi zetu. Atatusafisha kupitia damu ya mwanae Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Na kiona kijiji kinaenda kulitukuza jina la Mwenyezi Mungu. Na hili litakuwa faida kwa kizazi kijacho.
Ni kweli kabisa. Lazima tufunge na kuomba kwa sababu maombi ndio silaha yetu.
Oh.
Samahani sana kwa kuwachelewesha.
Bila samahani.
Okay, twendeni.
Sawa.
Samahani kaka, we ni mwenyeji maeneo haya?
Haswa vipi? Nikusaidie nini?
Sawa, namuulizia mchungaji.
Mchungaji? Naweza kufanyia ubaya nini? Maana yule mchungaji ana vitabia fulani hivi vya kiuchawi chawi. Yaani kajivisha ngozi ya kondoo, kumbe ni mbwa mwitu.
Mimi wala sipo huko. Halafu hata mimi sikuwa naamini kama wewe, lakini baada ya kupoteza kila kitu nimeanza kukumbuka maneno ya mchungaji. In short, tuhuma za mchungaji kuwa mchawi sio za kweli.
Shauri yako. Mimi yule mchungaji namjua. Siku akikufanyia vitu vibaya utanikumbuka.
Ngolo.
Oh, Mariam, mambo?
Poa.
Hauonekani siku hizi, hata kanisani hauji. Una tatizo gani?
Kuna tatizo linanisumbua.
Pole.
Asante.
Usijali, Mwenyezi Mungu atakusaidia, utapona tu.
Vipi shoga yangu? Naona mmetangulizana. Mnaelekea wapi?
Tunaelekea kwa mchungaji kwa sababu hili wiki tuna maombi. Si unajua hiki kijiji kilivyo kina mambo ya ajabu.
Kaka Edward, unajua kuna muda mibaraka wa shetani wananitisha sana.
Toka nimeamini sijawahi kuogopa hawa vibaraka wa shetani. Neno la Mungu huwa lanifariji muda wote, hasa ukisoma andiko matakatifu kutoka kitabu cha Isaya 41 mstari wa 13.
Huwa napata faraja sana. Tausi, hujawahi kulisoma andiko hilo? Hebu ngoja nikuibie kidogo. Maandiko matakatifu yanasema, kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia.
Tumeamua kufanya maombi ili kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie kukisafisha kijiji chetu ili tuwe na amani.
Ngolo, itawezekana kweli? Maana haya mambo yapo toka enzi za mabibi na mababu.
Mungu wetu aliye juu ni Mungu mwenye rehema, ni Mungu mwenye neema. Kunyamaza kwake sio kwamba ametutupa. Anajibu kwa muda sahihi. Mimi na imani tukimwomba kwa imani, kupitia imani zetu Mwenyezi Mungu atajibu. Na kiona kijiji kinaenda kuwa kipya sasa kupitia damu ya Bwana wetu Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Mwenyezi Mungu anaenda kujidhihirisha mbele yetu.
Umeona andiko hilo? Sasa nimuogope nani?
Ni kweli Edward, Mungu akiwa upande wetu hakuna atakayekuwa juu yetu. Sawa.
Si tunaenda?
Aya. Nendeni muone kama mtaweza. Muwe na kazi njema. Yaani mfupa uliomshinda fisi, nyie vibogoyo mtaweza? Nendeni mkajisumbue.
Au amekufa? Vipi tena wewe? Haukuwa kwenye mpango wa hiki kikao. Umekuja kufanya nini?
Mkuu, mimi na taarifa nyeti kidogo. Tusipokuwa makini, mambo yanaenda kuharibika. Mchungaji pamoja na wafuasi wake wamejiandaa kwenda kwenye ibada zao ili kuharibu mipango yetu.
Itumali kasha. Ninaelewa. Wala usiwe na wasiwasi nao. Nitashughulika nao na nitaimaliza hiyo kazi. Ehe. Na wewe hizi taarifa umezitoa wapi?
Kuna mmoja miongoni mwa wafuasi wa mchungaji ni rafiki yangu.
Ni rafiki yako. Sawa. Sawa. Tumali kasha.
Nimesimama kijiji kwa jina la Yesu. Nilifika nikiwa mgeni, kijiji kilijaa giza, hakuna aliyejua jina lenye uzima. Wachawi walinicheka, wahuni walinipinga, lakini jina lako Yesu liliwaka kama moto. Lako Yesu.
Mimi nikichelewa huwa nagombezwa sana na mkuu. Haya, nyinyi mmechelewa, nani wa kuwafokea? Au kwa kuwa mkuu hayupo ndio mnaleta dharau?
Yaani wewe kuwahi leo unajiona umewahi siku zote? Wewe si lichelewaji tunakujua.
Afu wewe nishakuona siku nyingi tena, wewe ndio unanichongeaga kwa mkuu. Waga una kiherehere wewe.
Kubwa zima, akili kisoda.
Nyinyi yaani badala twende kwenye kazi ya mkuu mnaanza kugombana hapa. Tondokeni! Mnaenda kinyume na sheria za kichawi. Hivi nyinyi mlifunziwa wapi uchawi? Mliona wapi watu wanagombezana kilingeni? Mnakosea sana. Hebu tuondokeni.
Inaonekana hayupo.
Sasa atakuwa wapi?
Tutamsubiri mpaka arudi ili tutekeleze agizo la mkuu.
Ninyi vigagula mmefata nini kwenye kilinge changu? Mlichokiona hapo ni mvua la shalasha. Nendeni mkamwambie aliyewatuma aje mwenyewe. Ninyi hii vita hamuiwezi katu, maana mimi sishindani na mbwa, namtaka huyo mwenye mbwa.
Jamani, tuondokeni hapa, sio sehemu salama. Twendeni. Jamani, mnabisha, tuondokeni, tutayatimba hapa.
Mmeona sasa, mmefanya kilinge kiwe na mikosi, yaani mnagombana. Tunaenda kazini mnagombana. Hivi nyinyi ni wachawi wa aina gani? Huu ni uchawi gani sasa? Huu ni uchawi wa yai.
Mimi nina wazo. Kwa nini tusimdanganye mkuu? Tumwambie kuwa yule mzee tumemchezeshea kipigo mpaka ametukimbia. Ametoroka kilinge, ametukimbia, akatuacha sisi pale. Tukaamua tutoke, tutamfuata siku nyingine. Kwani mkuu atajua au nyinyi mnasemaje?
Unaona? Si unaona mawazo yake? Na hayo mawazo yako lazima nimwambie mkuu. Kwanza pale aliyotoa wazo la kuondoka ni wewe, muoga muoga. Sisi tungebaki.
Hivi ni muda gani umeambiwa utoe kafara? Wasiwasi wako unafanya sisi tuonekane hatuna nguvu. Tunakubeba tu. Yaani wewe upo upo tu. Ni mchawi gani wewe? Nguvu huna. Yaani mdebwedo mdebwedo tu. Hovyo.
Yaani mimi waga mnanisimanga. Yaani mnanisimanga simanga tu. Basi sasa nije niache uchawi.
Unaona? Yaani huyu mawazo yake hapo nyuma nyuma kama mkia. Anasusa, anasusa. Yasuse. Alafu aache kutoa kafara. Sisi tumle nyama yeye. Matinginya mkubwa yule.
Mimi sijapenda kabisa. Yaani sijapenda kabisa ugomvi wenu. Yaani nasema hivi, kwa hili lazima muwajibishwe.
Jose. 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 Mimi nimehisi haupo, maana nimepita pale mlangoni kwako nikakuta kufuli.
Nilitoka kidogo. Nilivyorudi nikaamua nikae hapa nipunge upepo.
Kumbe uko hapa. Mbona kama vile hauko sawa? Na Tausi yuko wapi? Mbona simuoni?
Siku ya leo sijamuona kabisa. Labda nikuulize wewe, maana oga mnalala pamoja.
Mimi najua tu atakuwa ameenda kwa mchungaji. Sasa leo atakuja kunitambua. Wewe si ulimzuia? Kwa nini ana kiburi cha hivyo? Wewe si ulimzuia? Mimi leo nitakuja kumuonyesha. Haiwezekani tukae na mtoto mwenye kiburi, kiburi, kiburi. Unajua muda mwingine hawa watoto tukiwalea wanatupanda kichwani. Sasa leo nitampiga. Kila siku kwa mchungaji, kwa mchungaji kuna nini? Yaani sisi tunamkataza afu yeye yuko anaenda kwa mchungaji. Sasa subiri.
Sisi wengine tunamkataa mchungaji, wengine wanamtafuta.
Mimi wala sipo huko. Halafu hata mimi sikuwa naamini kama wewe, lakini baada ya kupoteza kila kitu nimeanza kukumbuka maneno ya mchungaji.
Mbona kama nipo njia panda sasa? Alafu huyu kijana si ni kijana kabisa wa rika langu?
Alafu yeye mwenyewe anasema aliwahi kumfikiria vibaya mchungaji, alafu eti alichokifikiria sio sahihi. Mchungaji, mchungaji, kuna muda mwingine namisi sana na saa zako, ila matendo yako ndiyo yaliyotutenganisha mimi na wewe. Hivi inawezekana mtu kawa na maneno mazuri ya busara na sura ya upole, halafu akawa na roho mbaya? Niko njia panda, niko njia panda.
Nimesimama kijiji kwa jina la Yesu. Nilifika nikiwa mgeni, kijiji kilijaa giza, hakuna aliyejua jina lenye uzima. Wachawi walinicheka, wahuni walinipinga, lakini jina lako Yesu liliwaka kama moto. Lako Yesu.
Mkuu, nimekutafuta baadaye nikagundua huko hapa.
Nakusikiliza. Sema shida yako.
Mkuu, kuna kitu kinakuwa kinaendelea kilingeni, kinakuwa kinanikwaza. Wanakuwa wananisema mabaya yote yanakuwa ni ya kwangu, mpaka nakuwa natamani niache uchawi. Tena kama ukiwa haupo, yule Mariamu anakigeuza kilinge kinakuwa kama cha kwake.
Wenzako wanakutenga tenga, wanakusimanga. Je, unajua shida yako ni nini? Na unalijua tatizo lako? Hivi unakumbuka kuwa tulikwambia swala la kafara? Kwa nini mpaka sasa upo kimya? Au wewe furaha yako ni kuendelea kubaki hivi? Kama ukiendelea na ukaidi wako huu, nilishakwambia kwa sasa sicheki na wowote. Na kingine, ninatafuta mmoja kati yenu wa mfano. Sasa kuwa makini, isijikawa wewe au mwenzako. Kuwa makini sana. Nitumalikasha. Alafu jitahidi unavyoniletea taarifa, unahesabu na unagundua kuwa ni siku gani leo. Hii siku ni mbaya sana kwenye kichwa changu. Usije ukarudia tena kuniletea taarifa siku kama hii, unanielewa? Haya, ondoka.
Nenda.
Dada, mbona upo wima na unavyoonekana una wasiwasi? Kuna nini?
Hivi nawezaje kutulia angali Tausi hayupo hapa nyumbani? Alafu na wewe umelizika kabisa, si ndio?
Dada, mi wala sina wasiwasi, maana sio mara moja wala mara mbili. Waga wanaondoka wanaenda huko kwenye maombi, wanakaa hata siku mbili, siku tatu na wanarudi. Sasa wasiwasi wako ni wa nini dada? Mi dada, naona kawaida tu, mwache mtu afanye anachokipenda.
Yaani wewe sijui ukoje. Aya, huko unajua anafanya kwa nini? Je, kama anafundishwa vitu vibaya, wewe utajuaje?
Mkuu, mimi kuna kitu kinanikwaza kilingeni. Hivi kwa nini sisi tutoe kafara alafu Joyce yeye hatoi kafara? Hivi huo ni utaratibu wa wapi? Hata kama ni wewe, tunakaaje na mtu ambaye hatoi kafara? Mkuu, hivi umeshindwa hata kumwajibisha kweli?
Siku zote nilikuwa nakuchukulia wewe una akili zinakutosha, kumbe bogus. Unajielewa kweli wewe? Alafu leo mmeambizana kuja kunivuruga, si ndio? Na kuuliza, mmeambizana kuja kunivuruga? Tumalikasha, jina lako la nyumbani unaitwa Mariamu na jina lako la kichawi unaitwa Kabula. Hivi unajua maana ya jina hilo? Haujui. Sasa maana ya jina hilo ni kuwa mvumilivu na uwe mtunza siri wa kazi zetu. Sasa kwa nini umechoka? Na kingine kinachokuponza ni hako kamdomo kako, unalopoka lopoka sana. Sasa jiangalie, siku kilopoka siri zangu na akafahamu mtu ambaye hakustahili kuzijua, huenda wewe ndo ukawa mfano kwa hao watu niliopanga kuanza nao. Unanielewa? Kwa sasa mimi siko sawa kabisa. Kwanza kuna swala la Angel linanivuruga, alafu bado na nyinyi mnaanza kunivuruga. Kuwa makini, unanielewa? Usipokuwa makini nitakupeleka kwenye ardhi kilikozikwa kitovu changu. Ni mbali na hapa. Sasa shauri yako, endelea, utauponza. Bovu meshiroshenacho. Ondoka.
Kilinge changu kimekosa misimamo kabisa. Niliwaagiza kwa mzee, lakini wameenda kufanya ududu, wameenda kufanya wanayojua wao. Nikiendelea kuwa na akili kama hii, basi nitapoteza kila kizuri kwangu. Hii vita ni ya kwangu mwenyewe. Sasa nitapambana mpaka nihakikishe ninashinda. Lakini ili nipambane vyema, ninahitaji nguvu ya mmoja kati yao. Nani? Nani? Huyu mwenye kamdomo? Au yule mdogo mdogo? Au yule mama yao, yule shangazi? Nani? Mmoja utakuwa kafara yangu. Kuweni makini. Itumalikasha.
Hebu nielekeze mimi kwa huyo rafiki yake ili nikamtafute, maana wewe si umeshindwa.
Sawa. Nyosha na hii njia ya Mwembeni. Ukikaribia Mwembeni, kulia kwako kuna nyumba mbili na kushoto kwako kuna nyumba moja. Hapo kwenye nyumba moja ndo kwa rafiki yake. Alafu dada, mi naona kawaida tu, mwache mtu afanye anachokitaka.
Na wewe ngoja uje uone, nimechoka masimango, napita na wewe kama kipanga.
Alafu dada amezoea kuwa ananitishia tishia, eti atapita na mimi kama kipanga. Ashaniona kama mtoto. Sawa.
Kijiji kilijaa giza, hakuna aliyejua jina lenye uzima. Wachawi walinicheka.
Jose.
Nimepatafuta sana hapa, hatimaye nimepapata. Sasa naomba uniitie mdogo wangu aje na huyo mwanao, sijui ni mwanao, sijui ni mdogo wako, sipaswi kujua mimi. Nimpe makavu yake, maana nimechoka. Unajua kuchoka? Nimechoka na niharibia mdogo wangu mimi. Sijui unanielewa hapo?
Ina maana wewe mama umekosa hata chembe ya busara. Sikujui. Unafika hapa kwangu unafoka. Unasema nikutolee mwanangu. Wa kazi gani?
Wewe niitie. Mimi sijaja kwa mambo mengi. Namtaka huyo mdogo wako ili nije nimpe vitu vyake. Alafu huyo mshenzi mwenzie tutaenda kumalizana nyumbani.
Hivi wewe mama una akili kweli?
Unakuja hapa kwangu umefula kama bomu la nyuklia. Unadhani na kuogopa?
Mimi siongeagi mara mbili. Unawaita au unaendelea na jeuri yako?
Yaani mama mdogo, mimi nimechoka.
Pole, lakini ndo tushafika nyumbani. Kapumzike. Halafu kwani leo hauendi kanisani?
Baadaye nitaenda.
Sawa mama wa kanisa, lakini utambue kuwa hiki kijiji kina watu wabaya, na hao watu wabaya huwa hawawazuru wabaya wenzao, bali wanawazuru watu wema kama wewe. Naogopa kukupoteza mwanangu. Mimi sina mtoto, mboni yangu ni wewe.
Ila mama mdogo bwana. Sawa. Mama mdogo, nakumbuka mchungaji aliwahi kutufundisha. Acha na mimi leo nikufundishe. Ukikutana na kitu kibaya, ukajua kabisa huwezi kukabiliana nacho, unafumba macho kwa imani, unataja jina la Yesu mara tatu kwa imani, Mungu anashuka kukusaidia. Maana lisilowezekana kwetu, kwa Mungu linawezekana, kwa sababu hakuna jambo gumu la kumshinda Mwenyezi Mungu.
Mara hii tu ushakuwa mhubiri. Hongera.
Sema wewe mama mdogo, unakuwaga mbishi sana kwenda kanisani. Na wewe uje uanze kusali, uone ukuu wa Mungu.
Yesu. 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 Nimeokoka. Kumbe Mungu anasaidia. Asante.
Usiogope, mimi ni mjumbe, nimekuletea taarifa. Jose, zipige hesabu za njia zako, yatafakari matendo yako, maana uhai wako upo katikati ya wakuu wa giza. Kuwa mzima ni mpango wa Mungu unaoshinikizwa na watu wachache. Siku hao watu wakichoka kulitaja jina lako katika maombi, ndani ya siku moja tu uhai wako utanyakuliwa na wakuu wa giza. Yatafakari maneno yangu, ziboreshe njia zako.
Wakuu wa giza ni wakina nani? Na wewe ni nani? Mchana yote hii ndoto ina maana gani? Wakuu wa giza?
Jose. We Jose.
Vipi dada? Mbona kama una hasira? Umepata tausi?
Hivi wewe una kipi kwanza kinachokufanya ulale mchana? Kwa maisha gani ulionayo?
Dada, wewe umeniacha mwenyewe hapa. Niliona ninaboeka nikaingia ndani kulala. Kwani kuna shida?
Eti wewe. Hivi wewe una faida gani na hapa sasa?
Unajua dada, muda mwingine sikuelewagi kabisa. Siku zingine unakuwa mpole, siku zingine unachachuka. Sasa hapa kosa langu ni nini? Kulala au?
Wewe zako zinakuja. Si unasema mimi ni mchachu? Sasa basi, ngoja nije nikuchachukie sasa.
Yaani mtu badala afike aniambie amempata tausi au hajampata ili tujue namna gani ya kufanya, anafika ananigombeza. Ah, atajua bwana.
Kijiji kilijaa giza, hakuna aliyejua jina lenye uzima. Wachawi walinicheka.
Vipi? Unaelekea wapi? Na mbona sio kawaida yako kuzurura zurura?
Niko tu matembezini. Alafu Mariamu, mimi kuna jambo nataka tuzungumze. Mariamu, kama tutaendelea kubishana, mipango yetu yote itaendelea kufeli. Maana sisi ndio tuliopewa dhamana.
na mabibi zetu pamoja na mababu zetu, na tukala kiapo kulinda na kutunza mila na katiba za uchawi. Kwani sisi tunafeli wapi?
Kwani huijui shida? Mimi na wewe pamoja na wachawi wengine tunakidhi vigezo. Nguvu nilionayo mimi na nguvu ulionayo wewe ni tofauti na nguvu ya Joyce. Ndiyo maana kila mipango imekuwa ikishindikana. Ni kama tu misemo ya wahenga, samaki mmoja akioza wote tunakuwa tumeoza.
Mimi nina wazo. Kwa nini tusimsaidie Joyce kukamilisha kafara yake?
Wewe ishia hapo hapo, kila mtu atabeba misalaba yake. Mimi nilisaidiwa na nani?
Wewe kama umekataa, mimi nitamsaidia.
Sawa mama Huruma, wewe nenda kamsaidie, na mimi nina njia zangu kuhakikisha mipango yenu inashindikana. Joyce uko wapi? Aha, uko hapa? Nakuja. Ili kukamilisha lengo langu, inabidi nimdhoofishe kwanza. Sasa hapa nitumie njia gani? Sawa, inabidi niushinde moyo wake kwanza. Sawa, acha nianze na moyo wake. Jose,
Oh, Mariamu, mbona sijakuona ukipita?
inaonekana una mawazo. Nimepita hapo hujaniona. Inaonekana una mawazo. Nilitaka nikushtue, ila nikaona nitaharibu mudi yako.
Ni kweli kabisa Mariamu, siko sawa. Kuna vitu vinanisumbua sana akilini mwangu.
Jose, ni yapi hayo tena?
Tuviache tu Mariamu, maana kila punda atabeba mzigo wake. Kwa hiyo huu mzigo ni wa kwangu, acha niendelee kuteseka nao. Vipi lakini bado huwa unaenda kanisani?
Ndiyo, huwa naenda mara moja moja, lakini
Tafadhali wewe, maana mimi nishausahau kabisa hata mlango wa kanisani.
Ni kawaida tu Jose. Lakini Jose, nina jambo nataka nikwambie. Jose, mimi nimetafakari kitu.
Joyce, mimi nimekuja hapa, kuna jambo nataka tuzungumze. Eti Joyce, kwa nini hutoi kafara kwa wakati?
Hapana, mimi sio mzembe, ila inaniwia ugumu sana mimi kutoa kafara.
Wewe umekuwa na mimi nimekuwa. Unaonaje tukiwa wapenzi? Wala usilitafakari sana. Niamini mimi, hakuna mwanaume anayekuzidi sifa.
Mariamu, mbona unanishangaza? Halafu haya maneno kwako yamekuja ghafla. Kingine, wewe ni mtoto wa kike, unapateje ujasiri wa kumfata mwanaume na kumwambia maneno kama haya?
Jose, masuala ya kuogopa zilikuwa ni enzi za zamani, lakini sisi watoto wa 2000 yeyote tu anaweza kumtongoza mwenzie, awe wa kike awe wa kiume. Yatafakari haya. Maandiko husema mwanamke atawaacha wazazi wake na kwenda kwa mumewe, na mwanaume atawaacha wazazi wake na kwenda kwa mkewe. Mimi nipo tayari kuwaacha wazazi wangu na kuja kwako. Lifikirie hili, siku nikirudi unipe jibu lililo sahihi.
Ni kweli ni kabinti karembo, lakini sijui kusudi lake. Ama ndio zawadi niliyotunukiwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu sina mpenzi. Acha nimsikilizie, akijaa kwenye mfumo Lolote litakuwa.
Inaniwia ugumu sana mimi kutoa kafara.
Huyo ndiyo Jose?
Ndiyo yeye, na ndio targeti yetu.
Mimi nataka nikusaidie ili ufanikishe jambo lako la kutoa kafara.
Sawa, nitashukuru sana, maana mimi ananishinda, ni mjanja mjanja sana.
Sawa, nipe siku 3, kila kitu kitakuwa sawa. Acha mimi niondoke sasa.
Hapa sasa upele umepata mkunaji. Hatimaye nakwenda kukamilisha kafara yangu. Nitakuwa mtu mwenye power. Nitavuka mipaka, hakuna wa kunizuia.
Kijiji kilijaa giza, hakuna aliyejua jina lenye uzima. Wachawi walinicheka.
Ngoja nipumzike hapa, maana safari imekuwa ni ndefu sana. Lakini mbona sifiki?
Mkono wangu unawasha. Inaonekana kuna taarifa nataka kupewa. Ngoja nione.
Itumalikasha. Kuna mtu anakuja kwenye kijiji chetu na inavyoonekana na nguvu sana, na akifanikiwa kuingia kwenye kijiji chetu tutapoteza kila kitu. Sasa ninakuagiza uende ukamzuie, katumie njia yoyote uhakikishe havuki hii mipaka na kuingia kwenye kijiji chetu. Katumie nguvu zako nilizokupa kuhakikisha unamzuia arudi alikotoka. Umenielewa?
Sawa, nitatekeleza mkuu.
Itumalikasha.
Kaka Edward, naona mimi nimefika sasa.
Sawa, tuzingatie kile ambacho mchungaji ametuambia na tuendelee kuomba bila kukoma.
Ni kweli, lakini tusichoke kumwomba Mwenyezi Mungu. Kutokana na haya maombi ya hili wiki, na imani Mwenyezi Mungu atajidhihirisha mbele yetu. Maombi haya naamini kabisa yamekitoa kijiji kilipokuwa na kukifanya kuwa kipya sasa, na imani Mwenyezi Mungu atakiosha kupitia damu ya mwanae Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Ushindi unaenda kuwa upande wetu.
Ya, ni kweli kabisa. Mungu anatenda.
Sawa, ngoja na mimi nimuone mama mdogo. Mwenyezi Mungu awe pamoja nawe.
Okay, sawa. Ngoja mimi niende nyumbani.
Kijiji kilijaa giza, hakuna aliyejua jina lenye uzima. Wachawi walinicheka.
Shikamoo kaka Jose.
Marahaba. Aha. Ulikuwa wapi siku zote hizo? Usiogope. Sema nini? Tafuta majibu ya kumwambia dada. Upande wangu niko sawa.
Asante kaka. Dada yupo?
Yupo, ila katoka kidogo, na inavyoonekana ana adhabu yako kubwa sana, lakini kuwa makini.
Kaka, mimi hata siogopi adhabu. Angali nimefanya ninachokitaka, moyo wangu una amani.
Sawa, we msubiri, lakini pole kwa maombi.
Asante kaka, nimekuombea pia.
Mimi natoka sasa, nitakukuta. Sawa?
Sawa.
Itumalikasha. Baro section roba machine. Huwezi kushindana na mimi. Mimi nina akili nyingi sana. Na kufufua wewe niliyekufungia. Njoo, kuna kazi imepatikana. Njoo.
Nimekuleta hapa kwa kazi moja tu. Ninakuagiza mashariki mwa dunia. Kuna mtu anakuja na huyo mtu ana nguvu sana. Na sitaki aingie hapa kijijini. Haya, nenda. Itumalikasha.
Kijiji kilijaa giza, hakuna aliyejua jina lenye uzima. Wachawi walinicheka.
Kuna dharura, njoni kwenye uwanja wetu sasa hivi. Wahini. Hili ni agizo kutoka kwa mkuu. Kuna mtu anakuja kwenye kijiji chetu ambaye ana nguvu tofauti na za kwetu. Kwa hiyo mkuu amesema twende tukamdhibiti ili asikanyage mipaka yetu. Itakuwa hatari sana kwetu.
Sawa, tutaenda, lakini ni nani anapafahamu? Ni kaskazini, magharibi au kusini? Maana tusije tukaenda huko, tukaenda sehemu sio sahihi, tukapotea. Hilo nalo lipo.
Mimi napafahamu, nitawaongoza, kwani si mara ya kwanza kukutana naye huyo mtu, japo aliniadhibu.
Sisi sawa, umesema tuunganishe nguvu zetu, sawa. Je, wengine ambao hawana nguvu tunaenda nao kufanya nini? Maana wamekaa tu, kila kitu kwao ni mzigo. Kutoa kafara hawawezi. Yaani mkuu angetoa tu agizo tukawala nyama. Maana hata hivyo nimemisi sana nyama nene nene.
Sitaki malumbano. Twendeni tukatekeleze agizo la mkuu. Haya, tuondokeni.
Kaka, sijui dada arudi saa ngapi, maana nimemsubiri mpaka nimechoka.
Tausi bwana,
Badala uombe kwamba baki huko huko ili uepukane na kikombe cha adhabu, wewe unamtaka arudi mapema. Shauri yako.
Mimi hata siogopi adhabu. Yeye aje tu anipe adhabu. Nimeshamzoea.
Umemzoea eh? Ah, subiri aje. Ngoja aje amevimba kama bofro. Hapo ndipo utaujua upande wake wa pili. Hazoeleki yule, shauri yako. Sitokusaidia mimi. Alafu Tausi, mimi kuna ndoto inanisumbua mara kwa mara. Nakuwa natokewa na mtu ananiambia kwamba uhai wangu upo katikati ya ukuu wa giza.
Vipi? Umekamilisha kazi yangu? Mbona umekuja mwili umelegea au umepigwa?
Hapana mkuu, nimefika mpaka pale. Alivyonisogelea tu nilianza kuungua mwili yote. Sijui ni nini kimetokea, lakini ana nguvu sana.
Sasa sijui hata hii ndoto ina maana gani.
Hizo ndoto haziji kwa bahati mbaya, huenda ni mipango ya Mungu. Anataka kutoa kwenye njia mbaya na kupeleka kwenye njia nzuri. Maana maandiko ya Mungu anasema dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama bendera, anaweza kusafisha zikawa nyeupe kama theluji. Kwa hiyo kaka, ni muda wa kubadilika, uishi kwenye maisha uliyokuwa unaishi zamani. Uachane na hizi zana za kumchukia mchungaji. Mchungaji sio mbaya, kuna watu tu walimtusha ubaya kwa sababu walikuja kuharibu mipango yao. Kwa hiyo kaka, badilika, uache hizi tabia zako mbaya. Ujue kaka, Mungu wetu ni wa rehema. Hata kama ulifanya mabaya kiasi gani, Mungu atakupokea.
Ni kweli kabisa mdogo wangu. Hata mimi naona kuna sehemu nimepotokwa. Nafsi inanisuta. Nashindwa ni wapi nianzie. Ila natamani niende kwa mchungaji, lakini naogopa.
Kaka, mchungaji wala hajawahi kukuchukia. Kila siku amekuwa akitusisitiza tuombe kwa ajili yako, na alikuwa na imani kwamba siku moja utabadilika. Kwa hiyo akisikia umebadilika kweli, mchungaji atafurahi sana.
Asante sana mdogo wangu. Sema wewe, subiri kichapo chako. Ngoja aje gaidi.
Sasa kama hajakupiga, kwa nini hukumzuru na kwa nini usimshambulie? Nilikutuma kwenda kumwangalia kisha urudi hapa. Sasa sikiliza, ondoka, lakini nina matumizi na wewe ya baadaye. Kesho nitakuita. Unanielewa? Ukicheza nitakurudisha nilikokutoa. Ondoka. Imiliki vigagula kama hao ni kazi kufanikisha mipango yako. Tumali kasha.
Kijiji kilijaa giza, hakuna aliyejua jina lenye uzima. Wachawi walinicheka.
Muligwa.
Bosongo.
Yaani wewe ndio una kiburi, si ndio? Umeambiwa urudi ulikotoka, lakini ukusikia. Sasa leo ngoja tukuonyeshe.
Na mimi leo wewe nakugeuza kuwa wa mfano. Nimechoka kuchekwa na kutolea uvivu. Au mniachie mimi.
Kijiji kilijaa giza, hakuna aliyejua jina lenye uzima. Wachawi walinicheka.
Shikamoo dada.
Ehe, wewe Kibwengo ulikuwa wapi?
Dada, nilikuwepo tu.
Nini? Ina maana mimi ni mwenda wazimu, si ndio? Hivi unajua nimekutafuta kiasi gani? Alafu leo unaniambia mimi eti ulikuwepo. Kwa hiyo mimi sina akili, si ndio? Nakuuliza hivi mimi sina akili, si ndio? Hivi wewe unanichukuliaje?
Golo, umepotea. Maana siku mbili tatu hizi nilikuwa sikuoni kabisa.
Hepi, ni kweli nimepotea kwa sababu wiki iliyopita tulikuwa na maombi.
Maombi?
Ndiyo, maombi. Si unajua kijiji chetu kina mila ambazo hazimpendezi kabisa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi kama kanisa tukiongozwa na mchungaji tuliamua kufunga na kuanza maombi kumlilia Mwenyezi Mungu. Na tunaamini Mwenyezi Mungu atajidhihirisha mbele yetu. Atakitakasa hiki kijiji kupitia damu ya mwanae Yesu Kristo. Si unajua kijiji chetu yani kina mila ambazo kabisa hazimpendezi Mwenyezi Mungu kama matambiko. Yani kijiji kinapokuwa kwenye matambiko kuna ndugu zetu wanapoteza maisha. Yaani wanaabudu miungu na sio Mungu wa kweli. Lakini kupitia maombi tulofanya, naamini kabisa Mwenyezi Mungu atajidhihirisha mbele yetu. Vipi kuhusu wewe?
Rafiki yangu, mimi kuna kitu kinanisumbua sana.
Tatizo gani hilo?
Dada, hii sio kambi ya jeshi. Usitaki kutupeleka kama unavyotaka. Nakwambia, iwe mwanzo na mwisho kutufokea au kumpiga Tausi. Unanielewa? Tumechoka sasa. Tusifanye tunavyovitaka.
Aha, mmeniundia njama. Sawa, tutaona. Yaani watu niwalishe, niwafuge, alafu leo mnakuja kunipandishia kibesi. Sawa, ngoja niwachemshie huo mwarobaini, mtaunywa.
Tausi, wala hata usijali. Si anataka vita? Basi ashindane na mimi. We mdogo wangu, relax kabisa. Mimi najua kuicheza hii michezo. Wala usiwe na wasiwasi. Sawa? Alafu tutaendelea kwenda kanisani kuanzia leo. Nipo humu ndani.
Na kuacha hapa. Najua utapata pa kuishi.
Amekiangusha au sio cha kwake? Ni kizuri, kinavutia. Itakuwa ni cha kwake. Ngoja nimpelekee.
Nimesimama kijiji kwa jina la Yesu. Nilifika nikiwa mgeni, kijiji kilijaa giza, hakuna aliyejua jina lenye uzima. Wachawi walinicheka, wahuni walinipinga, lakini jina lako Yesu liliwaka kama moto. Lako Yesu linavunja kila pingu. Lako Yesu linang'aa gizani. Tukiita jina hilo, milango inafunguka. Yesu umetukuka, kijiji kimeokoka. Waliniona kama mgeni, hawakujua nimetumwa. Nimebeba nuru, nimebeba wokovu. Watoto walilia, wagonjwa wakapona. Kwa jina